Konki. Konki. Konki.
Ndugu yangu, madhara ya kula chips hayo.
Kwa nini mzee?
Asante sana ndugu yangu kula chips. Ndugu tamka wewe konki.
Ah, sikia hii hapa, hii hapa. Konki. Konki. Konki.
Wewe.
Master oil chafu.
Viazi hivyo ndugu yangu, madhara viazi Sumbantale. Eh bwana, kama unavyojua kazi ya Kijiwe Ukwaju ni kukusanua na kukupa updates ambazo zinafanya vizuri zaidi, au sio? Juzi kati tulikutana na mwanadada Sina Doa, right?
Yes, Sina Doa na akadai kwamba ana mtoto na Dudubaya.
Sasa wewe ni Dudubaya kweli jamani, kweli jamani mambo haya.
Yaani Dudubaya mimi ninavyomjua na hekima zake, unajua sasa hivi yuko kwenye dini sana Dudubaya.
Lakini pia ameshawasili hapa ndani ya Kijiwe Ukwaju, tuko naye this time, lakini unajua amekuja na nani oil fulani, kuna oil kaishika.
Wewe umemwona na kichupa?
Na kichupa cha oil.
Anatembea nacho.
Kazi tunayo. Eh bwana, brother Dudubaya karibu sana bwana, tumpishe sana tosha.
Hapa
Tumpishe, tumpe uwanja brother Dudubaya. Oh, konki. Huyu ali chips. Kwanza hii brother nini waambie kidogo watazamaji.
Hii ni oil chafu. Kwa wale wote ambao mnadhani mnanichafua, uwezo oil chafu kuichafua. Natembea na hii chupa kwa ajili ya kuwachafua nyinyi.
Hiyo ni oil
chafu. Uwezi oil chafu kuichafua, nitakuchafua.
Watu wako bwana Dudubaya.
Konki. Konki. Konki master. Mamba Dudubaya, nipo kwenye kijiwe changu kwa kijiwe ukwaju, kijiwe ukwaju. Niko na wanangu yani hao wakubali umbea wote, niko hawa hapa watoto. Kijiwe kwa kijiwe kwa
Tawi ile. Eh bwana, pole sana. Juzi kati ulikuwa kwenye show fulani mkoa fulani hivi tumesikia na umeingia juzi kati umefanya vizuri sana. Ni changamoto zipi umekutana nazo kwenye ile show?
Hakuna changamoto yoyote. Dodoma imenipokea vizuri sana na watu walijaa nyomi kwa kudwa za Mwenyezi Mungu. Kwa sababu siku zote waga naamini kwamba kipaji amenipa Mwenyezi Mungu. Na naamini God loves me. Yani my people loves me. Kwa hiyo hiyo ni nguvu tosha, na ndio maana sijawahi kukata tamaa, sijawahi kushindwa. Siku zote mimi ni mshindi wa asubuhi, jioni, mchana na usiku.
Okay, sasa sisi kwa sababu tunapenda kuwasanua watazamaji, yani mashabiki wako na mashabiki wetu sisi wa Kijiwe Ukwaju, tukaona isiwe kesi, tukuite tukualike hapo utuambie kwamba kuna vitu vinaendelea vingi sana bwana Sumbantale ndugu yangu, mtawile ndugu yangu.
Nitawile bana. Bana, leo tuko na Konki hapa na kama kawaida yuko na oili yake, au sio? Bana Dudubaya, hapa tangu utaji release kuna mambo mengi sana ambayo yamejitokeza kuhusu wewe na kuna wengine wamejitokeza na kudai kwamba wewe mwenyewe katika list hujajitaja, yani kuna jina moja ulikuwa umejificha, au sio?
Ndio wanavyosema ndugu yangu.
Sasa kupitia Kijiwe Ukwaju mimi nataka uachane wale wote ambao wanatafuta kiki kwa sasa kupitia wewe, yani maana ya kuanzia utatupa story kuhusu Sina Doa au sio Sumbantale, kuhusu Harmorapa anavyoongeaongea na watu wengine ambao wote wanajifanya
List yale shughuli za hapa na pale kwenye malisti pia nadhani ungewasanua vizuri.
Mimi naona story zote ambazo umeshaziona. Hebu tukianzia na huyu na nani?
Tuanze na huyu dada yetu huyu Sina Doa aliyosema na mtoto.
Na mtoto Dudubaya. Dudubaya mtu wa Mungu Dudubaya anaweza kukataa mtoto.
Sumba.
Bwana Dudubaya, mtu ambie kwanza kuhusu Sina Doa na anavyodai kwamba ana mtoto wako na umemtelekeza.
Kwanza hata hilo jina silijui na wala sijawahi kukutana ngedere kama huyo. Sijawahi, I never met ngedere na ngedere kama huyo. Alafu mimi sijawahi kutembea na mtoto mdogo taila kama huyo.
Wacha.
Siwezi kuzaa mtoto na mtoto mdogo kama yule.
Sawa sawa.
Yaani mama ni mtoto na mtoto ni mtoto. Pili ni kwamba unajua mtandao wa mashoga ni mkubwa sana duniani na ni mtandao wenye pesa. Hata hao niliowataja wana hela na bado wanafanya usodoma na Gomora na watu wenye hela. Kwa hiyo baada ya mimi kuzungumza ni kwamba ni damage kubwa kwa sababu I was not talking. Was God talking.
Yes.
Alikuwa anaongea ni nani? Ni Mungu, sio mimi. Kwa hiyo ile moto wa Mungu ulivyowapiga, shetani ana nguvu hapa duniani. Unajua shetani ana nguvu mbinguni kwa sababu alishafukuzwa na Mungu, kwa hiyo yuko duniani. Kwa hiyo hao wanatumia nguvu yao kuwa wananunua watu, wanawapa pesa, wanajirekodi kama wakizani wanaichafua ulichafu. Uwezo ulichafu kuichafua itakuchafua.
Hata siku yenyewe kwanza ishakuwa chafu.
Nimeanza na yule baunsa. Yule baunsa, unajua mabaunsa sasa ni machoko mengi sana.
Ngoja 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 uweze mpango.
Sio nikwambia mabaunsa ni machoko mengi sana hapa mjini. Sababu ukuadi malipo yake huwaga ni uchoko. Mabaunsa wengi ni makubwa, ukienda disco unajua wakiingia watu wenye hela wenyewe ndio wanakuwa pembeni, yanawatafutia mademo, yanaunganisha mashoga, yanawafungulia magari, yanawapeleka kwenye chumba. Wewe uwezo kama mwanaume mwenzio anakamua ndani, umekaa mlangoni. Mwisho wa siku utakamuliwa wewe. Alafu la pili huyo harmorapa.
Mkabidhi mwenyewe
Hawa watoto wamezoea maisha ya kiki. Hii sio kiki.
Sawa sawa.
Sije ukashangaa hata siku moja Dudubaya amekufa au amenyweshwa sumu au amepigwa bomba.
Sawa sawa.
Hii ni vita.
Na umeamua
Na umeamua kujitoa.
Kujitoa mwanga.
Sawa sawa.
I'm here to clean our society.
Sawa sawa.
Alafu harmorapa kwa vikiki vyake anatumia kiki. Sijawahi kukutana na harmorapa. Sijawahi kukaa naye sehemu yoyote. Eti mimi harmorapa alishawahi kunikuadia mwanaume akaenda kunifokonyoa. Harmorapa kwa hili utajuta.
Hebu rudia tena brother. Mimi
Harmorapa kwa hili utajuta. Kwanza mimi ni baba wa Bongo Flava.
Sawa.
Sisi ndio tumeizaa Bongo Flava.
Inajulikana.
Kiumri mimi naweza kumzaa.
Sawa.
Nina mtoto anaitwa Maria, ni umri wa harmorapa.
Sawa.
Ukiachilia yule.
Wako yule.
Akiachilia yule.
Yule kuna mtoto wangu wa kike anaitwa Maria.
Lakini sio yule wa Sina Doa, yule sio yule, sio kwako.
Sijawahi kuzaa na ngedere.
Haya. Tuendelee baba.
Ushaelewa? Mamba haiwezi kuzaa na ngedere.
Mamba kwanza, mamba ana date vipi na ngedere?
Mamba
Na ngedere. Ushaelewa?
Haiwezekani.
Kwa hiyo
Tunawasanua.
Utajuta na hiyo kiki. Na mimi nishawaambiaga watu, kama unatafuta umaarufu kupitia mimi, mimi sikupata umaarufu kwa kiki. Sisi kwa tunatembea kwa miguu. Wakina Dr. Cheni wanajua.
Kabisa.
Tunatembea kwa miguu, tunakula miogo njiani kwenda kurekodi mpaka tunakuwa mastaa. Alafu yeye anakuja kunitania kwenye hili. Harmorapa utajuta.
Sasa brother Dudubaya, samahani kidogo. Unajua mimi kuna kitu kinanitatiza. Samahani, ngoja Sumbantale. Unajua bwana brother kaongea kwa uchungu sana, umeona? Na ukizingatia ni kweli mapambano yapo, ndugu au ma legend wamepambana sana kipindi hicho, si ndio? Lakini sasa mimi kuna kitu kinanipa utata sana. Hivi hizi mambo za listi zilivyoanza hizi. Hivi nini kilikupusha?
Kwanza huyo demu niliyezaa naye bado hatujamaliza ujue.
Ah, huyo
Huyu demu, unajua watu wengi wananiona tu hivi anataka kuchezea jina la Konki.
Konki. Hebu zitaje Konki zako tatu.
Konki, Konki, Konki Master.
Yes. Hizi
Waelewe Konki ni mtu mwingine. Huyu demu haka kangedere haka.
Kadogo.
Sikanatafuta kiki. Data zake zote nazo hapo.
Ah. Usituambie bwana.
Kumbe ana nyimbo.
Sina doa huyu.
Sina doa wewe.
Ana nyimbo na mamafia wangu tayari wameshamfanyia interview akijua tu ni watu wa kawaida. Anatafuta kiki, anataka kutoa nyimbo, anaimba. Na huyo mtoto sio mtoto wake wa kuzaa. Anachukua mtoto wa mtu anajifanya mtoto wake. Dogo wewe ngedere, nakwambia hivi, mimi ndio Konki, Konki, Konki Master.
Na kama wanabisha mtoto sio wa kwako au wa kwako wafanyaje? Uende je?
Huyo mtoto kwanza sio wa huyo ngedere. Anachukua mtoto wa mtu anajifanya kazaa na mimi. Katumiwa na madhara anajifanya mimi, alishawahi kuishi na mimi miezi miwili. Simjui. Na data zako zote nazo. Nako kanyimbo kako. Si unataka kutoa? Na mamafia alishakuhoji na kanyimbo kako, watu walishakasikiliza na manyimbo mabaya, unatafuta kiki. Sasa utajuta. Konki, Konki.
Konki leo.
Ukwaju kimewaka
Ukwaju kimewaka ndugu yangu Sumbantale, na wewe kuna oil chafu, au sio? Ah, mimi nafikiria upande wa Sina Doa tumemaliza, si ndio bwana Dudubaya? Au kuna kingine?
Nishamaliza.
Nishamaliza. Hem, basi tuje upande mwingine kwa hizi ngoma ambazo zina trend sasa hivi, mambo na trend sana, hizi mambo za listi. Kwanza kabla hatujafika kwenye listi.
Mfute kitu gani?
Sisi hatupo kweli kwenye listi ndugu yangu, tusije tukazungumza. Tukijua ukweli tuko wapi?
Ano, kijiwe kwaju nyinyi hampo.
Sisi
Yaani nyinyi mna malinda.
Eh bwana, sisi wazima ndugu yangu Sumbantale. Haya, basi hebu tuje kwenye hizi listi. Nini kilikupelekea mpaka ukapush kuzungumza haki?
Unajua mwanaharakati uweze ukajifanya ni mwanaharakati. Leo kama za kina Nelson Mandela ni mioyo iliyoumbwa na Mungu ni ya kipekee. Na ndio maana ukiangalia hata South Africa wamekuja kina Zuma wameiba hela. Shanela viongozi wanaiba hela, lakini Mandela hakuiba hela. Nyerere vile vile. Hiyo ni mioyo ya kipekee. Kwa hiyo hata kwenye Bongo Flava mimi ni mwanaharakati ambaye nimebarikiwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mimi kila ninachokizungumza siongei mimi, anaongea Mungu. Na pia nimekuwa nikiona uchafu unaoendelea, nilikuwa nakerwa na hii tabia, kwa sababu kuna vijana wadogo wameingia kwenye utangazaji, wana malinda yao, lakini baada ya kuwafuta watangazaji wakubwa waliowatangulia ndio wakawafundisha hayo mambo.
Kwa hiyo kuna wadogo walikuja
Unaweza kukuta kama nyinyi kijiwe kwaju hapa, si ni watangazaji wazuri basi Mkishaungana tu na wale watangazaji kutoka out kwenda wapi kwenda wapi, wanawaambukiza huo shetani.
Malinda yetu.
Watangazaji wenye malinda yetu.
Ukikaa karibu na shetani lazima uwe na
Watu wanajifunza kupitia malenji.
Yes.
Yaani kuna point nimeelewa kutoka kwako. Ina maana Nimekuelewa vizuri.
Unaelewa vizuri? Kwa hiyo ipo siku mimi naweza nikawa mtoto wangu akaanza kwa utangazaji, lakini ile kutoka huku na huku wakamfundisha hivyo vitu.
Na ndio maana hata serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inakemea. Hata juzi waziri wa mambo ya ndani Lugoro, umeona?
Yeah.
Haturuhusu sehemu ambayo imepangwa na Mungu kwa kutolea uchafu alafu ukafanya kwa matumizi mengine.
Ruti huyo.
Na waziri amenisifia, nilikuwa Dodoma.
Bwana Tawi. Sasa unataka kuniambia serikali inakupa support katika hii kampeni ambayo unaifanya?
Sina mawasiliano na serikali kwenye hili.
Jitolea tu wewe.
Hili nimezungumza mimi kwa sababu mjenga nchi ni mwananchi, mjenga Tanzania ni Mtanzania. Mimi siwezi kusubiri tu Magufuli ndio aijenge Tanzania. Tunatakiwa tushirikiane na Magufuli, tushirikiane na mkuu wa mkoa Makonda, tushirikiane na viongozi. Sio viongozi tu wa kujenga nchi. Kwa hiyo I'm doing this to clean my society, kuifanya Tanzania endelee kuwa takatifu kama tulivyobarikiwa na Mwenyezi Mungu.
Amina. Bwana, sasa kuna kitu kingine hapa bwana Dudubaya. Kuna huyu jamaa mwingine naye alijitokeza pakati. Oh, Dudubaya, sijui na yeye yupo kwenye listi. Ni nani huyo? Unamjua jamaa fulani hivi na
Si ndio nimeshaongea mwanzoni wa baunsa machokochoko wa mjini. Baunsa machokochoko. Alafu data zake zote nazo. Mabaunsa wenzake wale wote walishanipa data information kwamba alitumiwa, alafu anasema alikuwa anatafuta followers.
Yule jamaa.
Tunawasanua.
Okay, bwana Konki tatu.
Konki. Konki. Konki master.
Bwana, mimi nimefurahi sana kujua kwamba sisi tupo kwenye listi. Lakini kuna kitu kingine bwana Sumbantale ndugu yangu kuhusiana na mambo ya BASATA. Ndugu yangu eleza sana.
Sasa. E bana, katika kama mpenzi wa kufuatilia page ya Dudubaya TZ pale Instagram, utaona kuna clip fulani ambazo huwa anazituma. Yaani ni mrekebisha tabia, of course. Mimi naweza nikamuita hivyo kwa sababu na appreciate sana na anachokiongea huwa vina uhakika. Alisanuka kuhusu BASATA kufungia nyimbo nyimbo. Sitaki kuzungumzia nyimbo gani, maana ninapozungumzia kufungiwa nyimbo ni nyimbo nyimbo, maana hata sio hilo fungua juzi, hata nyingine. Ehe, umeona? Sasa Dudubaya alituma clip pale kwamba akiwasanua kwamba mnatakiwa muandae, au sio? Muandae jopo la kusikiliza kwanza kabla kuhusu muziki kufanya ni kutoka. Sasa tuko naye hapo mwenyewe ataweka sawa, au sio? Dudubaya, hebu tusanua wana KijiweUkwaju kuhusu issue ambayo amekuwa trend pale Instagram.
Unajua hivi vitu kila siku tunawaambia Baraza la Sanaa la Taifa. Na kumbe hata waziri, naibu waziri wa sanaa, michezo na utamaduni Juliana Shonza alishazungumza bungeni, akawaambia kwamba ni marufuku msanii wote wa Tanzania kutoa wimbo ukaende hewani mpaka upitie Baraza la Sanaa.
Sasa.
Tumekuwa na kaka katabia BASATA wanafanya nyimbo, walianza kufunga kama ya Mikasi ya Mangwea, marehemu Mangwea, RP Konki Ngwea.
Yes. RP bro.
Fanya hivi konki na konki.
Umeona? Kwa hiyo walifungia Mikasi, lakini Mikasi ni nyimbo mbili kwa kila mtu anayo.
Sawa sawa.
Ushaelewa? Wakaja hapa katikati wanafungia nyimbo ya Young Dee, Bongo Bahati Mbaya, kila mtu anayo. Sasa hivi wamekuja nyimbo ya mdogo wangu Diamond Platnumz, wanafungia hii nyimbo imezagaa kama njugu dunia nzima.
Mwanza.
Nimetoka Dodoma kila kona.
Mwanza.
Mwanza Mwanza.
Ushaelewa vizuri? Sasa mimi nikajiuliza, hawa wana akili timamu kweli? Baraza la Sanaa la Taifa lishawashauri mara nyingi. Nikawaambia hivi, kuna tabia kama kipindi za kina Gigy Money.
Sawa sawa.
Wakawaita kwamba mnapiga picha za utupu. Alafu akasema hawa hawajasajiliwa, hatuwatambui kama wasanii. Unajua sheria ya Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, msanii yoyote hawezi kufanya tamasha sehemu yote bila kibali cha afisa utamaduni. Ukienda wilayani, kibali kwa afisa utamaduni wa wilaya, wa mkoa, na wapo kila eneo. Na kibali kile afisa utamaduni akishakitoa ndio kinaenda polisi. Polisi ndio kuja kulinda tamasha. Sasa kama Gigy Money alikuwa anapiga show hajasajiliwa na BASATA, kwa nini alikuwa anagewa kibali na maafisa utamaduni?
Yaani kibali katoa wapi?
Kibali katoa wapi? Kibali kitoa wapi wakati ni hajasajiliwa?
Wakatoka hapo wakaja kwa Sinula, hajasajiliwa.
Sio msanii.
Hawamtambui, hawamtambui.
Sasa tumekuja kwa Mbaruti, huyu msanii, alafu anasema huyo hatumjui.
Umeona? Kumbe Mbaruti atambulika.
Anajulikana.
Hajulikani, hajulikani.
Sasa nishawaambia Baraza la Sanaa la Taifa kitu kimoja.
Anajulikana.
Wanachotakiwa kufanya ni kitu cha siku hii.
Moja tu.
Yaani mimi nikigawa jukumu ni siku hii.
Yaani konki moja, konki moja.
Konki katika tano.
Yaani konki, konki.
Naamuru studio zote Tanzania, hakuna kumrekodi msanii yoyote mpaka aje na kitambulisho cha Baraza la Sanaa kwamba anatambulika ni msanii.
Sawa sawa.
Yaani wasanii wote wawe na kitambulisho. Hata ukienda South Africa unaonyesha kitambulisho chako hiki hapa.
Hilo la kwanza.
La kwanza.
Kwa hiyo wote, hata yaani msanii akitaka kuanza muziki, mimi naimba, aende Baraza la Sanaa, mimi naimba, akajua kitambulisho alipie.
Sawa.
Ndio studio. Kwa hiyo zikishapigwa marufuku hiyo studio, hatutakuwa na wasanii wa kukurupuka kama huyu anayetafuta kiki anasema nimezaa naye.
Sina doa.
Huyu naye baadaye BASATA atakuja kusema hatumtambui.
Ndio, of course.
Inawezekana.
Kina Harmorapa, kama Harmorapa anajulikana.
Hivi Harmorapa anajulikana bwana Konki? Wewe katika uchunguzi wako.
Hawamtambui. Sasa tunaelekea wapi? Nikamwambia Baraza la Sanaa, TV na radio zipigwe marufuku. Kwanza niliwaambia BASATA watengeneze blog kama mtandao ambao msanii akipeleka video yake au nyimbo, wakishasikiliza wanaipandisha pale. Wakishaipandisha inaandikwa clean version kwamba hii ni safi kupigwa. Kwa hiyo hata redio za mikoani, TV za mikoani zinaangalia pale kwamba hii ina ruksa.
Unajua Brother Konki anaongea kwa kutunga. Ndio maana nikasema huyu ni mrekebisha tabia. Mimi nambandika leo jina kwamba mrekebisha tabia.
Audio imetoka inawekwa pale. Wanakuwa na email. Kuna wasanii wako mikoani hawezi kuja da, wanatuma nyimbo zao pale. Wakishasikiliza wanaipachika pale.
Clean vision.
Kwamba hii ni clean vision, ni safi kupigwa. Kwa hiyo redio zote zina prove kupitia mtandao wao.
Eh bwana, bonge la idea.
Bonge la idea.
Unajua pia muda umetupa mkono, au sio? Na brother Dudubaya hapa kazungumza mambo kibao na mengi. Eh bwana, bila kusahau sisi tupo na wadhamini wawili wakubwa, au sio? Sherehe yako ni watu wa picha na video kwenye sherehe mbalimbali. Eh bwana Dudubaya, unataka kutoa video?
Nani?
Utatoa video?
Ah, si, Ah, no.
Ukishatoka utatoa video?
Ni wakati na sign mkataba na Wasafi Festival. Diamond Platnumz pamoja na management yote kina Said Fella wote waliniomba nitoe wimbo. Nikaambia kwamba sitaki kutoa nyimbo. Na japo nina nyimbo tayari studio kwa Tita siku nyingi toka mwaka jana. Nina nyimbo K Records kwa Machimo. Studio iliyotengeneza dada Bele 9 ba. Siwezi kutoa nyimbo nikaonekana hii kuwataja ama shoga nilikuwa natengeneza kiki. Na ndio maana hata kuna mashabiki wangu wengi sana, kuna watangazaji wengi, hata nyinyi wenyewe mmeniomba toa ngoma. Si nini? Kataa, sitoi nyimbo kwa sababu hii sio kiki.
Yaani kwamba wewe utafuti kiki.
Sitafuti kiki, nilifanya kazi ya Mungu.
Bwana, Kijiwe Ukwaju tumeamua tukubatize jina Kijiwe Ukwaju, kama timu Kijiwe Ukwaju tumeamua tukupe jina, tunakuita mrekebisha tabia.
Na kwa hilo jina sana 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 sana.
Konki.
Konki, Konki, mrekebisha tabia.
Tumekupa ile bure kabisa.
Haina noma.
Okay, ni exclusive. Yaani kwa naendelea watu wa sherehe yako na bwana wa jamaa wanapiga picha nzuri sana. Ukitaka picha nini? Umeona wa jamaa watakupiga picha kali. Kwa hiyo ukitoka hapa nadhani nitakuachia namba yao ukadamshi.
Haina noma.
Au sio? Lakini pia tuko na mdhamini wetu mwingine.
Mdhamini wa mwisho ambaye mimi napenda kumzungumzia huyu ni MC Dr. Cheni, ni mtu ambaye amekuwa akidamshisha sherehe kibao na of course kila ambaye anamkodi anaridhika na kile ambacho anachomfanyia Dr. Cheni. Sio Matari tunafanyaje?
Matari, mimi labda niongeze kitu kimoja bila kusahau huyu ni MC ambaye akivaa masuti anamkaa vizuri. Nadhani Dudubaya unamfahamu vizuri.
Sasa Dudubaya mwili wake na suti mzee.
Dudubaya kila suti anapendeza bwana.
Yaani mimi suti sijawahi kuvaa toka nimezaliwa. Lakini na mwili wa suti.
Mwili wa suti unao?
Yeah, lakini nafikiri nitavaa suti siku ya kufunga ndoa.
Okay, Ah, inshallah, tuseme inshallah.
Mara ya kwanza katika maisha yangu sije kuvaa suti, nitavaa siku nafunga ndoa.
Na siku hiyo tutaomba tukupige picha nyingi sana kupitia
Kiwa na mama la mama Konki. Konki, Konki Mistress.
Eh bwana, ni noma sana. Okay, bwana Dudubaya, kuna kitu kingine, kuna mwanetu anatoshuti Claudsphill njoo. Eh bwana, huyu ndugu yetu Kijiwe Ukwaju. Sasa sisi umesema tuna malinda. Isije kawa huyu leo labda hana. Hebu zungumza naye bwana Claudsphill.
Kijiwe Ukwaju kwanza mnafanya kazi nzuri sana. Na sasa hivi Kijiwe Ukwaju mko juu, ndio mnafuatiliwa na watu wote duniani. Sababu mnafanya vitu vya ukweli na umbea wenu ni wa ukweli, sio wa kusingizia. Kuna watu wana vipindi vyao vya umbea lakini vya kutunga. Lakini naamini Kijiwe Ukwaju wote nyinyi ni makonki, konki, konki masters.
Bwana ndugu yangu na malinda na
Tunawasanua.